Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibu maswali, lakini maswali leo kwa machache sana. Lakini kabla ya kufanya jawabu juu ya maswali yenu ambayo kwamba yametufikia, basi kuna kitu kimoja ningependa kukumbusha watu ambao kwamba wana masala yao ambayo kwamba ni yanahusiana mambo ya ndoa hasa na talaka, basi waulize wenyewe, wasimwambie mtu aulizie, kwa sababu ukimwambia mtu unamwambia wewe na yeye atauliza vingine, na jawabu inabadilika kwa kubadilika neno moja tu. Neno moja tu likibadilika, basi jawabu tayari ishabadilika. Nakwambia ni hivyo kwa sababu hivi karibuni imetokea hiyo, mtu kaniuliza mimi swali, kwa hivyo kwa mujibu alivyoniuliza mie nikamjibu, nyingine akaenda kauliza kwingine akajibu vingine, halafu akaniambia mie kwamba huku umejibu vingine. Nikamwambia hebu soma swali, akamsomea, nikamwambia hivi alivyojibiwa ni sawa sawa kwa mujibu alivyouliza, kwa mujibu alivyouliza huko, basi alivyojibiwa ni sawa sawa, na nilivyoulizwa mimi ndivyo mjibu ni sawa sawa. Kwa hivyo tazama swali moja, mtu mmoja yule yule na swali napata jawabu tofauti. Kwa sababu gani? Kwa kumpa mtu. Andika mwenyewe swali au toa clip yako mwenyewe, uliza mwenyewe. Sasa basi, inapokuja masala ya talaka hasa, lazima umnukuu mume vile alivyotamka vile vile. Usije ukasema kwamba kakusudia hivi na maana hii, kasema hivi anafanana, vile vile alivyotamka ni vile vile, hata herufi moja usibadilishe. Hata herufi moja usibadilishe. Ukibadilisha herufi moja na jawabu inabadilika. Kwa hivyo hiyo kwanza ningependa kutoa indhari watu wenye kuleta maswali yao hakikisha kwamba wanaandika wenyewe maswali, wanauliza wenyewe na wanauliza vile vile ilivyokuwa. Kama ni masala talaka, mwanamume katamka vipi vile vile, usije ukaandika vingine. Sasa tuendelee maswali yenu.